Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mashabiki wamelalamika hapa kwa Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha, watu wanalalamika kwamba kwa nini Zuchu alifuta picha za Diamond Platnumz siku ya jana baada ya kuwa ameziposti siku ya juzi. Kwa nini siku ya jana alizifuta? Sasa watu kama huyu hapa anasema kwamba mbona umefuta picha karibu zote Instagram ukiwa na Diamond Platnumz, why? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, kwa nini ulifuta picha zako ukiwa na Diamond Platnumz ambazo uliziposti kwenye harusi ya Jux? Akasema kwamba sasa mbona umefuta picha ulizopiga na Shem na mlipendeza kuliko hata wanandoa? Kwenye comment section huyu akaja akasema kwa nini aweke vile vikatuni eti marriage ni mwanaume mjinga, kwamba ni mwanaume mjinga naye sio mjinga. Anasema kama sio kumwambia Zuchu hakuna ndoa ni nini? So huyu hapa maana yake ameamua kurejelea post ya zile chat ambazo Diamond aliziposti na kusema mwanaume anayeoa maana yake ni anakuwa amezidiwa akili na mwanamke. Mwanaume anakuwa mjinga, mwanamke akiwa smart ndo ndoa inakuwepo. Sasa Diamond yeye sio mjinga cause Diamond yeye sio mjinga na ndio maana hawezi kuoa kwa sababu hawezi kuzidiwa akili na mwanamke. Ndio maana sasa hapa anasema kwamba kwa nini aweke, kwamba yeye Diamond kwa nini aweke vile vikatuni eti ndoa ni mwanaume mjinga naye sio mjinga, kama sio kumwambia Zuchu hakuna ndoa ni nini? Yakaja akasema kaa, ila watu mnajua kupekenyua jamani, kwa sababu kwamba hadi kamwani follow. Yakasema kwamba wewe ndio haujaelewa alimaanisha nini. Wanawake wanaokimbilia kubeba mimba bila mpango ndo wajinga. Yakasema kwamba kwenye ndoa mwanamke smart, mwanaume mjinga ndo inakuwepo ndoa. Kwa hivyo Diamond Platnumz hawezi kuoa cause yeye sio mjinga. Yakasema pia kwamba hebu acheni hizo jamani. Zuchu akapendeza kwa staili yake na wanandoa kwa staili yao. Anasema please jamani, ndoa sio kwamba ndoa should be respected. Anasema kwamba I'm sure hata Zuchu hajapenda hiyo comment ya kufananisha yeye na wanandoa. By the way, huyu hapa anapinga ile watu kumfananisha kusema eti Zuchu alipendeza kuliko wanandoa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo ni kweli. Natumaini hata hili pia hata kwa upande wa Jux na Priscilla hawapendi. Huyu akasema pia kwamba haikuwa akaunti ya Diamond. Diamond Platnumz akaunti yake ina blue tick, ile haina blue tick. So watu by the way hawakuelewa kwamba ile akaunti ilikuwa ni ya Snapchat. Watu wakajua ni akaunti ya Instagram. Huyu akaja akasema kwamba sasa Zuchu king'ang'a. Eti sasa Zuchu king'ang'a, kwa nini ulifuta picha ukiwa na Diamond? Huyu akaja akasema kwani Diamond anafeli wapi kuiweka hii kitu ndani? Kwa sababu kwamba mbona picha za ndoa umewahi kupiga tajiri, tutapata mapozi kweli siku hiyo siku yetu ya ndoa. Mbona picha za ndoa umewahi kupiga tajiri, tutapata mapozi kweli hiyo siku yetu ya ndoa ikifika. Yakasema pia kwamba maybe bosi kamwambia hataki shobo, alikuwa anajilazimisha tu jana. Sasa huyu hapa kwa nini amejibu hivyo kwamba maybe bosi kamwambia hataki shobo, alikuwa anajilazimisha tu jana, au alikuwa na, au hii comment ya juu ya amesoma kama Zuchu mbona amefuta picha. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli ifike mahali Zuchu jitambue, Diamond Platnumz yule anakutumia tu, ipo siku atakubwaga. Huyu akaja akasema kwamba jamani, aka kashununu kanani aka. Yakasema kwamba ila Zuchu bwana, we ni mzuri, mpole, mstaarabu, sijui kwa nini Simba hataki kukuweka ndani. So yeah, hao ni mashabiki. Kuna wengine ambao komenti zao ziko safi tu, lakini kuna wengine wamevurugwa.
Huyu akaja akasema kivuruge cha Diamond Platnumz. Huyu akasema kwamba na wewe kivuruge cha Mwajuma ndara ndefu. Huyu akasema kwamba na wewe kivuruge cha Musa Makonyagi. Huyu akasema kwamba ila ifike mahali mashabiki wa Zuchu msiwe mnaongelea swala la ndoa. Anasema kwamba yeo atakuoa mara hivi mara vile. Please Diamond Platnumz muoe Zuchu, hata huyu Zuchu hapendezwi na hizo jumbe zenu. Anasema kwamba Zuchu mwenyewe juzi tu kamfollow tena Diamond Platnumz, mara jana tena kamwanifollow, mara kaweka picha yeye na Diamond, mara kazitoa. Waacheni jamani, watafakari maisha yao, na kama Allah atajalia atolewa tu. Kama ni miaka anasema kwamba kama ni miaka mingapi ijayo, kama atolewa kupo kupo tu. Anasema kwamba too much pressure. Anasema kwamba ni mwacheni dada wa watu, oleweni nyinyi. Akasema kwamba Diamond Dai ndo nani huyo? Kifupi cha dada ni kwamba kifupi cha dada Zai au? Akasema kwamba Diamond bwana, hebu niache nimalize chips zangu mie. Anasema kwamba mwezi wa ndoa huu. Kwa sababu kwamba Diamond anasema kwamba Diamond ile ya Kiswahili kabisa. Okay, kwa sababu kwamba hii story ya ndoa ukweli it's becoming boring. Anasema kwamba we are here to support her talent. Plus don't see similar comments on Diamond's page. Kwamba plus I don't see similar comments on Diamond's page. Yakasa kwamba my sister Zuchu, Mungu akutunze, Mungu akujalie wewe na Diamond Platnumz. Huyu akasema kwamba DZ 2025. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Yakasema kwamba ai mashallah Zuchu,